Kaa chini. Kaa chini, kaa chini. Mwangalie kwanza jichwa lile. Nakwambia hivi, mama yako alinitesa sana na mpaka akasababisha mume wangu akafa. Sasa nalipa kisasi kwako. Sikuachi. Na ninachokwambia tena, narudia tena, nikisikia maneno hayo unamwambia kakaako, ndio mwisho wa maisha. Niangalie tuna mijicho lokukaa vibaya, lakini huu mwisho wako. Sogea kwa wewe. Wewe. Kwa tokuwa. Wewe. Mbavu. Wewe.
Acha nilipe. Oa vipi? Bei gani anadaiwa? Usijali. Umekuja na nani? Uko peke yako? Asante dada yangu. Sawa. Samani. Naweza kukusaidia?
Oh. Muha, muha, Kidawa wekopa beseni, talipa mie. Muha, muha, kesho mapema ukatize nyumbani, talipa.
Mwantumu, nakumbuka siku ambayo tulikuja na Nagwa pale kwenu pale. Mimi kiukweli nilivyokuona mwanangu tokea kupenda sana. Yaani nilishindwa nitakupataje. Yaani ilibidi niongee na Nagwa ili ongee na Kidawa ili apate namba yako. Unaelewa? Nashukuru Nagwa alikuja akafanikiwa, kwa namba yako mimi nimechukua kwa Nagwa. Nagwa ile alivyonipa namba ikabidi nikupigie. Kiukweli nimeshindwa kujizuia hisia zangu. Nilitokea kukupenda sana. Nilivyokuona tu ni mwangu, yani nimeshindwa, nikasema ningekupata siku moja mwanangu utafurahi sana.
Yenyewe wanaume waongo.
Mimi nakuhakikishia nakupenda na siko lazi mimi nikakuacha katika maisha ambayo hayaeleweki. Mimi nahitaji tuwe mke na mume, yani nahitaji tuishi pamoja.
Tena huyo mama Kidawa ndio hata kuolewa kabisa, ataona wale wale tu. Na vile ndio mnavyokuja kunywa pombe pale, fikiri yako atakuelewa, ataona wale wale walevi.
Mwamtumu, sikiliza. Mimi sio mlevi. Sisi tunakuja pale kwa ajili ya kupoteza tu mawazo nini, alafu isitoshe tunakuja pale kwa ajili yenu nyinyi. Usingekuwepo wewe pale, mimi singekuwa nakuja. Unaelewa? Alafu sisi madalali, unaona? Dalali tuna hela, tunazo vivi chenchi chenchi hivi nini? Tunavyo, unaelewa? Kama situngeenda kunywa huko mabia huko mjini tungeenda kunywa, mbona tunakuja pale tuna nani? Lakini kweli kwa sababu tunakupenda. Mimi nakupenda sana. Unaelewa?
Sawa, mimi ngoja nikaongee na mama Kidawa. Nielewa.
Wewe umenielewa? Umenielewa kweli? Hapa video pozi yako. Kwani hivyo ndio vinamaliza.
Sawa.
Kidawa, mimi najua kwamba una haraka sana, lakini naomba unisikilize walau one time. Unajua ni mwanamke mzuri sana. Alafu since day one nakuona hivi, najikuta kabisa nakuwa chizi kwa sababu yako. Sijajua ni kwa sababu gani. Ila ninachokiamini ni upendo ambao uko ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana.
Mbona mapema hivi?
Unajua kuna msemo unasema usipende kukaa na kitu moyoni kwa sababu wakakubali kile ambacho nakizungumza.
Unajua namaanisha nini? Kwa mfano nikaa na kitu changu moyoni akatokea mtu akakutongoza. Wewe unafikiri kwamba mimi nitajisikiaje alipokuwa ukienda kwa mwanaume mwingine?
Basi sawa, unaweza ukanipa muda kidogo nikalifikiria.
Sawa, usijali.
Basi naomba basi niwahi nyumbani kwa sababu unajua mazingira ya nyumbani hapa, mama akipita sitaki anione yale.
Sawa. Nakupenda. Dawa. Sorry. Nilikuwa naomba namba yako ya simu kama utojali.
Dalali Musafi. Mama, narudi nyumbani, narudi nyumbani mimi natoka South Africa, mama, natokea South Africa, mama, narudi nyumbani, maneno nimeyakuta, narudi nyumbani sherie, maneno nimeyakuta, mara mama mchawi.
Mwantumu, mtoto mzuri kama subiri basi, usiwe na haraka haraka, mtoto mzuri kama wewe, sogea hapa. Nakupenda jinsi uendelee kuwepo, navyokupenda moyo wangu.
Wewe baba. Baba, mimi sitaki maneno mengi. Sema ulichoniitia hapa ni nini?
Sikiliza Mwantumu, yaani mimi PDG Njiwa, nadhani unajua dalali wa ukweli, mheshimiwa, sina mbambamba hapa mjini. Unapokuwa unapita pita, wakati kuna watu kama sisi tumekula suti, tumependeza, tumeshine kinoma noma. Nakupenda mpenzi.
Ha?
Halusha.
Hivi wewe baba, nikuulize, ujana wako umemalizana nani, uzee wako uje kunimalizia mimi? Unavyojiangalia hivi unaanza kutembea na mimi wewe?
Kwa hiyo mimi sina hadhi, au sio?
Huna haja ya kutembea na mimi wewe hata kidogo.
Unanizalau Masi.
Samahani, wewe sio level zangu wewe.
Kweli eh? Kuna level za namna gani? Niambie Mwantumu baby. Kuna level za namna gani? Nataka kujua. Kamata. Take it baby. Sisi ndo watu tunayajua mahaba hapa mjini. You know this one? Take this one. Take. This is special for you. Wait. Oh oh.
Hivi wewe Mwamtumu si nilikupigia simu kaambia nenda kwa mamako. Hapa ndo kwa mamako. Hapo nenda kwa mamako.
Ah! Come on. E, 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 E.
Wewe mwanangu, kwa nini wewe hujui hujuagi kama umjui Mwamtumu kama ni mwanamke wangu? Hujui?
Najua.
Sasa kwa nini unamtongoza?
Mimi nimemtongoza huyu.
Wewe mimi niko pale muda mrefu na kuangalia ujue.
Tuko naye kwenye kikoba blaza.
Wewe kwenye kikoba una lini ulicheza kwenye kikoba? Wewe si dalali wewe.
Ah, kwenye kikoba nimo baba, maokoto.
Unasemaje wewe?
Maokoto.
Sikiza. Hiyo bei gani? Ilete. Ilete.
Blaza. Yes.
Kijua tutakuja kumalizana. Ondoka. Hii.
Tulia basi blaza.
Hii hatu tukajua. Na hii mambo ya kwenye simu unaongea ujinga kama mimi.
Kiduchu naleta ona pika, mipa tupu ona ridhika.
We Kidawa, Kidawa, we Kidawa, njoo nikupe mahaba. Kidawa, wewe Kidawa, Kidawa, oh, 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 oh,
Wewe.
oh, oh. Najua unaenda kwa Nagwa we. Baridi, baridi, baridi.
Noro yangu unanenepa na ziki, mboga za majani kabichi, zawadi kwangu pipi, nyumba na magari usaliti. Oh, oh, tunanenepa na ziki, mboga za majani kabichi, zawadi kwangu pipi, nyumba na magari usaliti. Oh.
Kidawa.
Mambo safi za hapa nyumbani?
Poa, mzima? Kama unavyotuona. Vipi, mbona umechelewa sana kufika?
Hamna, nilikuwa na kazi kidogo.
Sawa. Kama nilivyokuambia, huyu ni mdogo wangu anaitwa Koto.
Ndo huyo.
Lakini kidogo hayuko sawa. Koto. Koto. Sikiliza Koto. Koto. Kila siku unaniambia shemeji, shemeji, shemeji. Au umemuona shemeji yako leo? So shemeji anaitwa shemeji. Nani? Shemeji. Haya. Sikia. Karibu. Naomba nikuchukulie kitu ukae kwanza.
Asante.
Oya wewe Koto. Koto. Umemwona mama? Anakuja mara moja.
Usijali Koto, utapona sawa?
Uking'ata unang'atika, upendi miguu nyanyasika, kiduchu naleta ona pika, mipa tupu ona ridhika. Uking'ata unang'atika, upendi miguu nyanyasika, kiduchu naleta ona pika, mipa tupu ona